God, hata hutajijua vizuri if the presence of God is not inside you. You will even not know who you are. Ndio maana utatembea, kesho umekuwa msharati, kesho umekuwa mwongo, na unatembea na Mungu, kesho umekuwa mwizi, na because you don't know who you are. But Kristo atakapoingia ndani yako, utajua tu I am just a servant. And you will do whatever he says. Utakuwa umejijua. Asipokuwa nawe, hata utajua who you are. So Mungu alimjibu ama hakumjibu? Alimjibu.
In short, nafikiri who you are can be determined according to your walk with God.
Exactly. That is the thing.
When you walk with God, then Mungu atajireveal wewe ni nani.
You will know who you are.
Kwa mfano, in simple terms, okay, wale wanafunzi wenye Yesu Kristo alituma waende wafanye some kind of a duty.
Simple.
Walipokuja walikuja na majibu. Wamefanya, wamekuwa wakiomba kwa mapepo, ikifanya namna gani ikatoka. Mungu akawaambia msifurahi kwa sababu hiyo. Although si kwamba aliwakataza ni mbaya, but aliwaambia msifurahi kwa sababu,
Kwa sababu jina letu ni kama nini?
bali mfurahi kwa sababu jina lenyu liko katika kile kitabu cha uzima wa milele.
Hiyo tu.
Inamaanisha their walk with the God is what matters. Hiyo ndio ita reveal kama Mungu ako na wewe ama hayuko na wewe.
Exactly.
Na kazi zenye unafanya pia zita reveal kweli huyu ako na Mungu ama hayuko na nani.
Simple. Sijui umeridhika ama bado? Thank you. So ukitaka kujua who you are, uwepo wa Mungu ikiwa ndani yako, you just know who you are. Hata watu watajua wewe ni nani. Hata wakikuona tu watajua wewe ni nani. Lakini bila hiyo, saa zingine utakuwa mwizi, saa zingine unakuwa Mkristo, saa zingine unakuwa mlevi, saa zingine unakuwa Mkristo, saa zingine unakuwa mhuru, saa zingine unakuwa so hata watu watashangaa huyu ni nani? Huyu anakuanga nani? Anakuanga mwizi ama kuanga Mkristo? Hata wewe hutajijua kama wewe ni Mkristo ama ni mwizi. But when Kristo comes in you, then you know who you are. Any question? Swali? Kuna mwingine alikuwa anauliza swali hapo.
Mimi niko tu na moja.
Yes, okay.
Ile kitabu umesoma ya mwisho, Paulo anasherehekea mateso ambayo amekuwa akipitia all the way in the first missionary, second missionary, sasa hii ni the third missionary akiwa jela. Now anasherehekea mateso. Hii kusherehekea mateso inahitaji tukuwe na nini? Sababu lazima tuwe na kitu ambayo itatusaidia, sababu bila hiyo sidhani kama tunaweza sherehekea mateso ama kufurahia mateso ambayo tunapatana nayo kwa kazi ambazo tunakumbana nazo hapa na pale. Nini ambayo inaweza tusaidia ili tunaweze kuwa na ile uwezo ya kufurahia mateso ambayo tunapatana nayo? Sababu utatusiwa kwa kazi, utatukanwa, utadharauliwa. Nini ambayo inaweza fanya kwamba nifurahie hiyo kutusiwa na kutukanwa, hiyo madharau naonyeshwa, ile mambo na kumbana na magumu? Nini inaweza nisaidia ili niweze kusherehekea nikiendelea na kazi ya Mwenyezi Mungu?
Okay, mtu yote ana right ya kuuliza, yani akujibu, but nitakurudisha kwa ile nilikuwa nimesoma Acts of the Apostles chapter 22
Basi.
verse 14. Yaani mtu yeyote tu anaweza kujibu, it's a free discussion. Sababu wote tulisema tunajirefresh, tunajikumbusha tu kama bado tunangoja mwalimu. Verse 14 inasema hivi, the God of our fathers has chosen you to know, number one, his will. Number two, you see the righteous one. And number three, hear from his words. Now, these three ukiwa nazo, if you know the will of God, na umeona the righteous one who is Jesus Christ, you hear from him. Hata kama unapitia nini, my friend, you will not fall. You will not. Because already you know him, you know his will and why he called you, because ulipoitwa hizi zote ulitarajia. Sababu amesema, ameambia Paulo kwa, I think the Acts of the Apostles chapter 9 verse 15. Anasema.